Kuna hili swala kama kichwa chetu kinachosema Chadema polisi wazuia mkutano wa Lissu Same, ambao si tukajua kama kawaida yao polisi sisi wengine, lakini bahati nzuri alioandaa na wanachadema wengine, kwa sababu hata Eva Shao ni mwanachadema, aliandaa na akatupa sisi. Hata wewe kama najua unachunguliaga kule kwenye back channel yetu, kwa sababu tumekupa ruksa, kwa sababu ni mzee wetu na unatupa una mambo mengi yanayoendelea katika siasa. Kwa hiyo tumekuweka kule kwa ajili ya kutunyoosha tunapokuwa tunaenda pembeni. Sasa ghafla tukakuta tunakuja tu kuzuiwa, mkutano haupo leo. Lakini mimi ninavyokumbuka Eva alivyonitumia kama mimi ilikuwa tarehe 4 na tarehe 5, kitu kama hicho, kama sijakosea. Baba Bishop yuko na yeye alishaona hiyo. Sasa tunashangaa mkutano umestopishwa ghafla, alafu tukajua kama kawaida yao figisu, lakini waliuruhusu wao polisi. Baadaye tunakuja kugundua kumbe chama pendwa kuna mambo yameendelea na wao wamehusika katika kuhujumu huu mkutano wa Lissu usiendelee. Na sasa hivi tunahesabu kama sio mkutano wa 7 au wa 6, Lissu kila akijitahidi kufanya mkutano anazuiwa, na nimependa kuwa kumbe mpaka na mikutano ya ndani Lissu huwa anazuiliwa. Kwa hiyo hii kitu inatuletea mchanganyiko sana sisi ambao tumejitolea kama wapenda haki wana Tanzania, tunaenda na chama ambacho tunakiona kina mwelekeo wetu, na mimi sikatai Chadema kina mwelekeo wetu wa sisi wapenda haki, tunaenda nao sawa, na ndio maana tukajoin. Kuna kipindi tunafanya partnership kwa kipindi, kama tuna jambo letu kwa pamoja tunalifanya nalo, na hilo ulitufundisha wewe mzee wetu, na sitopenda utuache hivi hivi kwenye hili swala. Naona kama wenzetu sasa hivi inakuwa tatizo sio kwetu sisi, tatizo linakuwa kwao wao.
Na hilo ambalo limeendelea Same, na hasa wote unaweza kuyajua, japo hakuna mtu anayezungumzia, lakini alipoitamka tunajua ilienda kwenye kamati kuu, lakini hakuna taarifa iliyotoka nje. Na kwa maana hiyo hatujui kama Chadema kama taasisi sasa imekubaliana na hayo yaliyotajwa na wamepokea kweli hizo hela. Hakuna namna jamii itajua kama wao hawatoki nje. Kama wao hawatoki nje, hawatupi maazimio ya halmashauri kuu, ya kamati kuu yote mawili, yani kama halmashauri yao baada ya kamati kuu ilipelekewa, wala sina hakika kama hata ilipelekewa, msimamo ulikuwa nini? Na kamati kuu kama haikupeleka, je, na chama basi, mbona kama hayo yapo, mbona haikuchukua hatua kwa wahusika? Lakini sio tu mbona haikuchukua hatua, kama hakuna, mbona haikusafisha chama? Kwa hiyo kitendo cha kwamba chama hakikujisafisha au kuchukua jukumu la kujisafisha kitaondoaje hisia kwenye akili yetu?